E bana, mwanamichezo, karibu katika mbilinge mbilinge za kimichezo. Hii ni Choice Sports TV, chaneli yako bora ya kupata update za kimichezo zinazojiri ndani ya soka la Tanzania. Kumbuka ni wakati wa dirisha dogo la usajili na siku zinazidi kuyoyoma, timu zinazidi kutengeneza vikosi ambavyo vitakuwa imara kwa ajili ya mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara baada ya Mapinduzi Cup kumalizika. Sasa baada ya usajili ambao wamefanya kwa wachezaji wa ndani, Simba imeamua kushusha mashine ya kazi mpya kutoka taifa la Zimbabwe. Simba imemaliza usajili wa ndani, sasa imehamia anga ya kimataifa baada ya usiku wa kuamkia jana kushusha mashine mpya kimya kimya, tayari kwa kuboresha kikosi hicho kilichopo kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa sasa visiwani Zanzibar. Simba imemshusha fundi Michael Charamba mwenye umri wa miaka 27, raia wa Zimbabwe anayemudu nafasi tofauti katika eneo la mbele, ambaye inaelezwa ni pendekezo la kocha Abdelhak Benchikha. Huyo ni star wa kwanza wa kigeni kwa Simba kwenye dirisha dogo kushushwa baada ya awali kutambulishwa Saleh Masudi Kalabaka kutoka JKU, huku ikielezwa pia imemalizana na Ladack Chasambi kutoka Mtibwa Sugar, Edwin Balua kutoka Tanzania Prison, ikiwa ni wachezaji wa ndani. Charamba anaitumikia Chicken Inn ya Zimbabwe anasifika kama kilaka ambaye anakipiga, amekipa kikosi hicho ubora mkubwa kutokana na kumudu kucheza nafasi ya striker, kiungo mshambuliaji na winga wa kulia. Zaidi ya hayo, jamaa anajua kufunga kwa mashuti makali tena ya mbali zaidi ambayo yalimpa ubora mkubwa kwenye ligi kuu ya Zimbabwe, na sasa anahamishia makali hayo Msimbazi, ikiwa inatajwa kuwa ni mbadala wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ambaye kwa Simba hivi sasa yupo katika mgogoro na benchi lake la ufundi baada ya Abdelhak Benchikha kuweka wazi kwamba hana muda tena wa kuendelea kumtumia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ndani ya kikosi hicho. Kama itawapendeza viongozi wa Simba, ni wakati wa kutafuta mbadala wake sahihi, na huyu amependekezwa, ni pendekezo la kocha Benchikha kwamba wamuongeze Michael Charamba mwenye umri wa miaka 27 ili anayemudu kucheza nafasi ya kiungo mshambuliaji, winga wa kulia, lakini pia kama striker. Kwa hiyo ni wakati bora wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenda kujipanga upya na ligi kuu ya Tanzania Bara baada tu ya kumalizika kwa mashindano ya Mapinduzi Cup Zanzibar. Baada ya hapo pia tutakuwa katika michuano ya kimataifa ya AFCON itakaposhuhudia takriban itakapofika Februari, timu zote zitakuwa zimerejea Tanzania, na baada ya hapo zitakuwa zinaendelea na mashindano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau ligi kuu ya Tanzania Bara ya NBC Premier League ambapo tayari nusu msimu umemalizika. Mahesabu makali yanabaki kwenye raundi ya pili ya msimu wa pili ili kuenda kumaliza NBC Marathon ya 2023 2024, na bingwa ndipo atakapojulikana ni Simba, Yanga, Azam, Coastal, Mtibwa ama ni nani. Mwisho wa siku Simba anazidi kushusha viungo wa kazi, nyota kutoka Chicken Inn ya Zimbabwe.